Leo ikiwa ni Jumapili ya Pasaka, Injili zote nne zimeandika habari hizi. Kwa mujibu wa kiongozi kalenda, tutasoma kutoka Injili ya Yesu Kristo na Daktari Mwinjilisti Luka, mlango ule wa 24 mistari 12 ya mwanzo. Kwa ulinganifu ama ufanani, Mathayo 28:1 hadi 10, Marko 16:1 hadi 8. Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta manukato walioyaweka tayari. Walikuta lile jiwe limevingirishwa mbali na kaburi, wakaingia wasione mwili wa Bwana Yesu. Ikawa walipokuwa wakifadhaika kwa ajili ya neno hilo, tazama, watu wawili walisimama karibu nao, wamevaa nguo za kumetameta. Nao walipoingiwa na hofu na kuinama kifudifudi hata nchi, hao waliwaambia, kwa nini mnamtafuta aliye hai katika wafu? Hayupo hapa, amefufuka. Kumbukeni alivyosema nanyi alipokuwa angaliko Galilaya, akisema, imempasa mwana wa Adamu kutiwa mikononi mwa wenye dhambi na kusulubiwa na kufufuka siku ya tatu. Wakayakumbuka maneno yake, wakaondoka kaburini, wakarudi wakawaarifu wale 11 na wengine wote habari za mambo hayo yote. Nao ni Mariamu Magdalena na Yohana na Mariamu mamaye Yakobo na wale wanawake wengine walikuwa pamoja nao. Hao walipowaambia mitume habari ya mambo hayo, maneno yao yakaonekana kuwa kama upuuzi kwao, wala hawakusadiki. Lakini Petro aliondoka akaenda mbio hata kaburini, akainama akachungulia ndani, akaviona vitambaa vya sanda tu. Akaenda zake akayastaajabia yaliyotukia. Amen. Habari ambayo inatawala duniani ni kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Wengine wameandika kaburi la Yesu liko wazi. Wengine wameandika Yesu yu hai hata milele. Habari hii ambayo tumesoma mistari 12 kungekuwa ni kufupisha, yamkini mwingine angeliweza kuzungumza umuhimu wa kuziamini ahadi za Mungu na kuzitegemea. Ahadi za Mungu zilizoko kwenye neno lake na kuzitegemea. Wako watu wengine tunaweza tukaahidi tunayoahidi kwa tunaoahidi tusitimize tunachoahidi, lakini huyu aliyeahidi ni mwaminifu. Kwa hiyo kwa maneno mengi ama kwa maneno machache ni kuziamini ahadi za Mungu zilizoko kwenye neno lake na kuzitegemea. Kwenye Warumi ile 4:20 hadi 21, mahali hapo pamenibariki pakisema, Abrahamu na Ibrahimu alipoziona zile ahadi za Mungu, ama alipoiona ile ahadi ya Mungu. Kwa hiyo hiyo Rumi 4:20-21, mahali hapo panaonesha Abrahamu alipoiona ile ahadi, mahali hapo anasema hakusita kwa kutoiamini, bali akamshukuru Mungu akijua yeye aliyeiahidi ni mwaminifu. Kwa nini? Ni ahadi gani aliyoiona? Aliiona ahadi ambayo Mungu alimwambia uzao wako utakuwa kama mchanga. Aliiona ahadi Ambayo Mungu alimwambia uzao wako utakuwa kama nyota za angani. Haoni uzao vile ulivyo, lakini kwa vile alimwamini, aliahidi kuwa ni mwaminifu na kwamba ataitimiza, akamshukuru Mungu kwa ajili ya ahadi ambayo Mungu alikuwa amemwahidi. Kwa hiyo kuziamini ahadi za Mungu na kuzitegemea ni jambo la muhimu kwetu. Ingetokea kutaja wahusika katika habari hii, wewe ungetaja wengi, nami nitaje kama ifuatavyo. Wahusika wa habari hii yuko Yesu Kristo. Wahusika wa habari hii wako wanafunzi 11, maana mmoja ameisha jinyonga, Yuda Iskarioti. Na kwa nini amejinyonga? Na amejinyonga maana akataka fedha za chapchap, fedha akaikosa, uhai wake akaukosa, na Yesu aliyemfanya dili naye akamkosa na akajinyonga akafa. Kwa Mungu atupe neema, unapotafuta pesa, tafuta pesa katika njia zilizo halali. Kwa wanafunzi, tunapowaona wanafunzi 11, mmoja ameisha jinyonga tayari hayupo, lakini wako wanafunzi ama watu wengine wametajwa kwa majina wanawake. Yuko Mariamu Magdalena, yuko Mariamu mama ya Yakobo na wanawake wengine ambao majina yao hayatajwa, ni wahusika wa habari. Na wako walinzi wa kaburi. Tunapoona walinzi wa kaburi, tunaiona serikali, tunaiona dola ya Rumi ambayo imeruhusu walinzi wa kaburi waweze kuwapo. Tunawaona viongozi wa dini wapo mahali hapo. Tunamwona malaika yupo mahali hapo. Tunaona na wadau wengine ambao nao hawajatajwa kwa majina yao, lakini wapo. Wangeuliza mahali ni wapi, tungeliweza kusema habari hizi ni kule Yerusalemu. Wangetuuliza majira ni majira gani, tungesema ni majira ya wakati wa Pasaka. Uko usemi ambao watu wanasema penye nia njia ipo, inapatikana. Kwa habari hii tunayoisoma tunaona wanawake, na tunaposoma habari za ufufuko katika imani ya Kikristo, kuzungumza habari za Pasaka, acha kuzungumza habari za kuzaliwa kwake Yesu Kristo, tutaacha habari za msalaba za kufa kwake Yesu Kristo, hutaacha. Ndio misingi ya imani yetu, na ndio maana imeandikwa neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuzi, lakini kwetu ni nguvu za Mungu. Na tukizungumza kuzaliwa, na ndio maana wanahistoria wanaotaja mwaka kabla ya Kristo na baada ya Kristo. Kwa hiyo kuzaliwa huko ambako huyu mshauri wa ajabu Yesu Kristo ambaye sawasawa na Mathayo 1:21 hadi 23 kwamba atakayezaliwa ni Yesu na ni Mungu pamoja na watu. Nazungumza kwamba tunapozungumza habari za Pasaka, habari za ufufuo, misingi ya imani yetu ni pamoja na kuzaliwa, ni pamoja na kufa, ni pamoja na kufufuka, ni pamoja na kupaa, ni pamoja na ambapo kuja kwa Roho Mtakatifu, ni pamoja na kurudi kwake Yesu Kristo. Kwa nini palipo na nia njia inapatikana? Hawa wanawake pamoja na mazingira ambayo ungesoma ile Marko 16:3, liko swali ambao wanajiuliza, jiwe liko kaburini, wanajiuliza ni nani atakaye tuviringishia jiwe kuu mlangoni pa kaburi? Kwao kikaa ni kizuizi, lakini pamoja na kizuizi ambacho kimbele ya shauku ya ndoto yao, hicho kwao hakikuwa kizuizi, kitaeleweka mbele kwa mbele. Piga ua, garagaza, kitaeleweka mbele kwa mbele. Nanyi ni mashahidi, na tunapoona madhabahu hii, palipo na nia njia Ipo. Wamemtaja mama mmoja pale, hata kwa gharama alivyojidhamini ili madhabahu ya Bwana iweze kuwa. Wametaja na vile ambavyo hata wengine wamekesha kwa gharama yoyote. Nia inapatikana na njia inapatikana. Kwa nini? Maana nia ipo na njia inapatikana kwa gharama yoyote. Hawa wanawake, hawa mashujaa wamejitoa. Ninabarikiwa kuona kila palipo na uthubutu majibu yanapatikana. Tuendelee kuthubutu katika mambo ya kwetu, mambo ya kanisa, mambo ya taifa. Katika kila uthubutu, pasipojifungia ndani, njia inapatikana. Nawe ni shahidi. Samueli wa kwanza 17 yote ukisoma unakutana na kijana Daudi. Wengine Goliath amekuwa tishio, lakini yeye akathubutu, na alipothubutu kikaeleweka. Hawa wanawake wamethubutu, na Mungu atupe neema katikati ya furaha, katikati ya maumivu, katikati ya uchungu, tuendelee kutunza umoja. Hawa wanawake pamoja na maumivu na uchungu wakatunza umoja. Ni nani atakaye tuondolea jiwe kuu mlangoni pa kaburi? Wanambezi Luisi wa Tanzania, kwa namna iwayo yoyote tuendelee kutunza umoja. Umoja ni jambo la msingi, na nimebarikiwa na wanawake hawa wakiwa njiani, wanapofika walipofika. Na kichwa kikuu kinasema, kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Ziko nyakati tumetumia nguvu kubwa katika mambo yasiyo yenyewe. Ziko nyakati hata mamlaka inaweza ikatumia nguvu kubwa mahali ambapo sipo. Iko gharama mtu ukipoteza kumbukumbu, iko gharama mtu ukipuuza unavyoambiwa. Hawa watu waliambiwa. Yesu alisema ninaenda huko na kwenda Yerusalemu, sawasawa na Marko 8:31-35, yale atakayokabiliana nayo, lakini kwamba hata nikiuawa nitafufuka baada ya siku tatu. Ameuawa, wamesahau. Iko gharama ukisahau, wanakwenda wanakoenda, maana wamesahau. Na ndipo swali linakuja, kwa nini kumtafuta aliye hai katika wafu? Kwa ziko nyakati tunaenda tunakokwenda kusiko kwa kustahili kwenda. Kwa nini hatujafuata maelekezo ya kwenda kulikostahili kwenda? Na ndio maana neno la faraja leo, ikiwa ni Jumapili ya Pasaka, katikati ya maumivu, katikati ya uchungu, iko taarifa ya habari njema kwamba huyu mnayemtafuta ambaye mnafikiri amekufa amefufuka. Ni habari njema, na Mungu atupe neema saa za maumivu, saa za uchungu, saa za kuchoka, pata kutiwa nguvu tena katika jina la Yesu Kristo wanake hai. Sema katika maisha iko mifumo, iko mila na desturi, lakini Mungu atusaidie pamoja na mila na desturi na mifumo tuliyonayo. Mila mingine watu wanasema hata kama umpendi mtu, penda kazi yake. Maana watu wanasema kazi ikutetee, mtu asikutetee. Kama mila na desturi hawa wenzetu Wayahudi, kama taarifa za mwanamke si za muhimu, na kama uko mfumo ambao anasema taarifa zilizo za kweli lazima zianzie kwa mwanamke, kwa mwanaume, si kwa mwanamke. Lakini atukuzwe Bwana asiyefungwa na mifumo yetu, asiyefungwa na mila za kwetu, na huyu ndiye Mungu. Hawa ambao wangeonekana wana nguvu wako ndani wamejifungia, lakini hawa ambao wanaonekana wako chini. Na ndio maana imeandikwa Samueli wa kwanza ule mlango wa pili ukisoma 7, 8, 9 kwamba yuko Mungu anayewatoa watu mavumbini na kuwaketisha pamoja na wakuu. Wako hawa wamama ambao hawakustahili Hizo njema, lakini Mungu amewatumia. Nikutie moyo, nikuombe mtumishi wa Bwana, Mungu atujalie moyo wa unyenyekevu. Viko vitu ambavyo hata kama kwa uzoefu na ujuzi wajua ni wewe waweza kufanya, lakini tambua kwamba ziko nyakati Mungu aweza kumtumia hata mtu mwingine yeyote, hata nje ya wewe, hata nje ya mimi. Mungu ana njia nyingi za kumtumia mtu mwingine yeyote, hata kama mifumo inatuambia anastahili kutumiwa huyu na huyu si Mungu. Mungu anaweza akamtumia mtu mwingine yeyote kwa utukufu wa kwake. Hao wengine anaposhuhudiwa kwamba amefufuka hayupo, makamanda wanaona huu ni zushi, wanaona wanadanganywa, na ndio maana sasa na wao wameambiwa, wanalazimika kwenda. Wanapoenda wanakuta walichoambiwa ni kweli. Uso wako unauweka wapi kama ulichosema sicho na kikawa vivyo? Ni Mungu ambaye anaamua kumnyenyua mtu awaye yeyote kuweza kutimiza shauri lolote. Siku ya leo tunapokumbuka juu ya kufufuka kwake Yesu Kristo, ameshinda mauti, ameshinda kifo, ameshinda wivu, ameshinda fitina. Maana hawa waliomuua walimuonea wivu, walimuonea gere. Hata alipofanya mambo makubwa akaonekana ni tishio, alipoonekana kama ni mfalme, ana mida mingine wakampiga maswali, ni halali kulipa kodi kwa Kaisari, ila mchonganishe na serikali. Lakini pia alipojieleza juu ya utabiri wa kufufuka kwake kwamba hili hekalu hata mkilibomoa ndani ya siku tatu nitalijenga, viongozi wa dini hawakuelewa. Mungu atupe neema kuwa na jicho la tatu. Mungu atupe neema kuwa na ufahamu wa ziada. Mungu atupe neema kuwa na uelewa wa kiungu. Na ndio maana Paulo akawaombea watu wa Efeso, ile Efeso 1:17 anasema roho ya hekima na roho ya maarifa na roho ya kumcha Bwana na iwe juu yenu. Wanambezi Luisi, roho ya hekima, roho ya kumcha Bwana na iwe juu yenu. Watanzania, roho ya hekima na roho ya kumcha Bwana na iwe juu yetu. Roho ya hekima inatupa ufahamu, roho ya hekima inatupa neema, roho ya maarifa inatupa uelewa. Hata maeneo tatanishi iko njia anayoweza katuwezesha ni roho ya hekima. Ikiwako roho ya hekima, tunakubali kujifunza. Mungu atupe neema vyombo vya maamuzi kupitia ufufuo. Hata alipofufuka, watu wanasema mseme ameibwa. Ogopa sana mdomoni mwako kuwekwa maneno ya mtu mwingine ili uwe kinywa chake yeye. Ogopa sana. Na kiongozi mmoja aliwahi sema, utakuwa umedharauliwa kama mtu anaweka maneno yake mdomoni mwako ili useme wewe yasiyo maneno yako yaonekane ni maneno yako wakati ni maneno ya mtu mwingine. Naeleweka, watumishi wa Bwana? Na hawa watu kama askari wana maadili ya kazi, wameona uhalisia na anajua kilichotendeka. Wanapoambia viongozi, wanaambiwa mseme ameibwa. Ni maneno mabaya na rushwa imetembea. Mungu atupe neema, vyombo vya maamuzi visitawaliwe na rushwa, vyombo vya maamuzi visitawaliwe na rushwa, maana rushwa inapotosha haki, haijalishi ni nani. Vyombo vya maamuzi vifuate kanuni na taratibu. Kwa nini? Hawa maskari na kama walikuwapo, yasiwepo maelekezo ya wayo yoyote. Itupe neema sisi tunaokumbuka juu ya ufufuo wa Yesu Kristo, na kama amefufuka na kama singefufuka, imani yetu ni bure, kuhubiri kwetu ni bure, sawa sawa na Wakorintho wa kwanza 15:14 ambao ni sawa sawa na Yohana 11:25-26, aliyesema ndiye ufufuo na amefufuka. Na ndio maana hata ndugu zetu wanapolala hawajapotea, watafufuka. Neno la Mungu ni kweli, tuendelee kuliamini. Kwa nini amefufuka?
Shinda aliyoshinda, na kama amefufuka, tunasherekea juu ya ushindi, kwamba jiwe halijaondoka, kwamba limeondoka ili Yesu atoke, ila jiwe limeondolewa ili watu wapate kushuhudia yaliyoko kule ndani. Kwa hiyo kwa Yesu jiwe sio kizuizi. Nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba yaliyo kizuizi kwetu si kizuizi kwa Mungu, yaliyo magumu kwetu si magumu kwa Mungu. Kwa nini? Maana yeye ni Mungu wa wote wenye mwili, kila jambo analiweza. Na kama jiwe halikuwa kizuizi, na wewe ni shahidi. Na ndio maana katika ile Yohana 20:19 hadi 30 ama 31 imeandikwa, hata milango ilipofungwa akasema amani iwe kwenu. Hii ni ushahidi kwamba jiwe haikuwa ni kizuizi kwake, bali ili watu waingie ndani waweze kuweza kushuhudia. Nikutie moyo mtu wa Mungu, tuziamini ahadi za Mungu kupitia damu ya Pasaka. Uko ukombozi kupitia damu ya Pasaka ya Yesu Kristo. Tumepatanishwa na Mungu. Huyu aliyetupatanisha, huyu aliyekufa na amefufuka, ameleta upatanisho. Na ndio maana katika ile Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili mlango wa 5 17, 18, 19, 20 anaeleza nguvu ya upatanisho sawasawa na Mathayo ile 5:9 anaeleza juu ya walio na upatanisho wanaitwa wana wa Mungu. Tunaitwa tuwe viungo vyema vya kupatanisha watu kupitia nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Tunaitwa tuwe viumbe vipya kupitia nguvu ya ufufuo wa Yesu Kristo. Niwatakie baraka za Bwana, niwatakie amani ya Bwana, niwatakie wema wa Bwana. Huyu aliyeshinda mauti, huyu aliyeshinda wivu, huyu aliyeshinda kila hila, Mungu amemdhihirishia juu ya uwezo wake, na ni yeye yule jana na leo na hata milele, atushindie na ile nguvu ya ufufuo, afufue furaha katikati ya huzuni, afufue matumaini katikati ya kukata tamaa, afufue afya katikati ya madhaifu, na milango ipate kufunguliwa katika milango iliyofungika, katika jina la Yesu Kristo anati hai. Na pale ilipochafuliwa matope kwa rangi zake zote kwa damu ya Pasaka, oh, pata kusafishwa tena katika jina la Yesu Kristo wanati hai. Furaha za Pasaka, furaha za ufufuo, kwamba amefufuka, ameshinda kifo na mauti. Hawa mama ambao wakathubutu, tuendelee kusimama na imani hiyo. Ni watoto, kama imeshindikana, imeshindikana kwetu, lakini si jina kwa Bwana. Ni ndoa inasumbua, kwa uthubutu wa kwamba ninayaweza yote katika yeye anayeniwezesha. Tuendelee kumng'ang'ania huyo. Kama ni mambo ya uchumi na siasa, tuendelee kumwita huyu Yesu ambaye ameshinda yote, aendelee kutushindia yote. Yasiyowezekana kwetu, kwa Mungu yanawezekana.